Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Riyadh TV popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia, nikualike na nikukaribishe katika wasaa huu wa kikao cha familia, tukiwa hapa tunazungumzia masuala mbalimbali yanayohusu masuala ya talaka katika Uislamu. Siko peke yangu, nipo na Al-Habib Ustaz Habib. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za harakati nzuri za toka majuma yaliyopita.
Alhamdulillah, sijui. Alhamdulillah, tunashukuru kwa sasa hivi nyie.
Karibu sana katika kikao cha familia.
Asante sana, Allah atujalie kheri kwa sote.
Inshallah. Mtazamaji, kama utakuwa una kumbukumbu kipindi kilichopita, tulizungumzia masuala ya tofauti ya fashu na talaka, na ulipata kunufaika na kujifunza mingi yanayohusu talaka katika Uislamu, lakini ni ipi inafaa kuwa talaka na ipi inafaa kuwa fashu. Ustaz Habibu alitufafanulia kwa kadri ya uwezo wake, na leo tutakuwa tunaendelea na yeye atatuambia leo tunaingia kipengele kipi, lakini nikusihi na nikukumbushe kwamba kama hujafuatilia mitandao yetu ya kijamii kwenye Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, lakini kubwa kuliko yote ni YouTube channel ya Riyadh TV Online ZNZ. Unaweza pia ukapita pale ukasubscribe, like na kucomment, lakini kubwa zaidi ni kushare kwa wengine, itakuwa kama ni sadaka yako, ili na wao waweze kunufaika na hichi ambacho tunakifanya ama tunawafikishia Waislamu wenzetu. Ustaz Habibu, leo tunaingia kipengele kipi katika gurudumu hili la kikao cha familia?
Naam. Bimashiatillahi taala, leo tutaingia katika arkanu talaqi, nguzo za talaka, kwa sababu tunajua kwamba sio kila mtu anastahiki kutoa talaka, wala sio kila mtu anastahiki kupewa talaka.
Naam. Kutoa talaka. Talaka.
Kwa hiyo kuna nguzo ambazo zinawajibikia zitokee zote hizi ndipo ikae talaka. Endapo itakosekana moja katika nguzo hizi, basi hapo patakuwa hapana talaka.
Hapana talaka.
Kwa hiyo bimashiatillahi taala tutaangalia leo katika hizi nguzo za talaka.
Inshallah, bismillah.
Na tunajua kwamba katika nguzo za talaka au katika nguzo, kila ibada unayojua ambayo tunaifanya lazima iwe na nguzo.
Naam.
Hata mimi na wewe tunapotaka kusali kuna nguzo za sala, na endapo hizi nguzo tukisema tuziache, basi mimi na wewe tutakuwa hatuna sala.
Ndio. Hatuna swali.
Mathalan, kusoma suratul Fatiha ni lazima mtu ambaye anasali asome suratul Fatiha.
Suratul Fatiha.
Haiwezekani tukasema kwamba tunaenda kusali alafu tukasema hatusome suratul Fatiha, hapo patakuwa hapana swala, patakuwa kuna mchezo tu.
Atusome Suratul Fatiha. Hapana swala.
Kwa hiyo na talaka vile vile kuna nguzo zake, na hizi nguzo kwa mukhtasar mdogo tunasema nguzo zipo tatu, lakini hizi nguzo tatu ndio zinazaa mambo mengine mengi zaidi.
Mengine madogo madogo.
Walikulli ruknin lahu shurut, na kila nguzo ina sharti zake. Kwa hiyo unaweza ukaziona nguzo tatu ni kidogo, lakini unaweza tukataja sharti zikawa ni nyingi sana, tunaweza tukapata mambo mengi sana.
Ikawa ni nyingi, mengi sana.
Wanazuoni wanatuambia katika kitabu cha Mu'tamad fi Fiqh Talaq cha Imamu Sheikh Khalil hafidhahullah wa raa pamoja na Sheikh Kanubi, wanatuambia kwamba nguzo za talaka ni tatu. Ya mwanzo almutalliqu, yule ambaye anatoa talaka.
Kwa talaka.
Wa pili almutallaqatu, yule ambaye anapewa ile talaka.
Anapewa talaka,
Na ya tatu asighatu, yale matamshi, njia ya kuitolea ile talaka.
ya kutoa talaka.
Kwa sababu hatuwezi tukasema yale matamshi tu, kwa sababu upo uwezekano mtu akamwacha mkewe kwa kuandika.
Ndio.
Kwa hiyo ile kuandika pia tunahesabu ni sigha, kwa sababu tunajua kwamba peni inapoandika ni miongoni mwa ulimi. Manake mtu anapoandika yale aliyoandika, manake ni sawasawa alitaka kuyazungumza.
Kwa zungumza kwa yawasilisha kwa njia ya maneno, ya maandishi.
Kwa hiyo kawasilisha kwa njia ya maandishi. Kwa hiyo tunasema yote ni sigha. Kwa hiyo hizi ndizo nguzo kuu tatu. Kwa hiyo bimashiati llahi taala, leo tuianze hii nguzo ya mwanzo na tuiangalie, je, tutamaliza sharti zake au hatutomaliza?
Inshallah.
Nguzo ya mwanzo tunaambiwa almutalliqu, yule ambaye anatoa talaka.
Anatoa talaka. Mwanaume bila shaka
Mwanamme, bila shaka awe mwanamme, kwa sababu haiwezekani kutoa talaka mwanamke. Kwa hiyo almutalliqu tunaambiwa la budda an yakuna zawjan sahihan, Yule anayetoa talaka ni lazima awe ni mume, tena alokuwa amefunga ndoa na yule mwanamke, ndoa iliyokuwa sahihi. Na kama unakumbuka darsa ya nyuma tulizungumzia ndoa sahihi na iliyokuwa sio sahihi.
Ndio kwa si sahihi.
Kwa hiyo huyu mume ambaye anatoa talaka awe yupo katika ndoa iliyokuwa sahihi, au rasulan minhu, au kama huyu mume hayupo akuwepo mjumbe aliyemtuma,
Sahihi. Aliyemtuma mwakilishi wake.
mwakilishi wake. Ndio maana hata vitabu vingine wakaika tofauti ya rasul na wakili, wakasema au rasulan minhu au wakilan anhu, au mjumbe aliyemtuma au wakili aliyomwakilisha. Kivipi? Maanake haya mambo mawili unaweza kuona kama yanaendana, lakini kivipi?
Kama yapo sawa, lakini
Wanasema kwamba mjumbe, mathalan mimi sasa hivi nakutuma, nenda kwa mke wangu mwambie nimeshamuacha. Kwa hiyo wanasema wewe utakuwa ni nani? Ni mjumbe, rasul, mjumbe, nimekutuma upeleke habari kwamba mke wangu nimeshamuacha.
Ni mjumbe.
Lakini wakili ni yupi? Mathalan leo mimi nimepata safari, nasafiri naondoka nje ya Zanzibar. Sasa namuacha mke wangu. Kwa hiyo ninakuwakilisha wewe, nakwambia mimi naondoka na safiri, lakini endapo utamwona mke wangu ana tabia mbaya, tabia yoyote iliyokuwa mbaya, na kuwakilisha umpe talaka.
Umpe talaka.
Kwa hiyo manake wewe unasimama ni wakili.
Ni wakili.
Kwa hiyo mimi sipo, lakini ukiona tabia yoyote ambayo unaona kwako wewe ni mbaya, kama nilivyokuambia mimi, kwa hiyo wewe una uwezo wa kutoa talaka. Sasa wanazuoni wanasema wewe utakuwa ni nani? Wakili ambaye nimekuwakilisha.
Wakili.
Na wanazuoni wanasema wakili katika kutoa talaka anafaa kama ilivyokuwa anafaa katika kuozesha wakati wa kuoa pale, kwa sababu mume endapo atakuwa hayupo, ana uwezo wa kumwakilisha nani? Mtu fulani, ndugu yake, jamaa yake, akamuolee, manake hau yeye anamwakilisha.
Fulani anamwakilisha
Kwa hiyo na hapa wanasema huyu wakili pia anaweza kufaa. Kwa mantiki hiyo tunaona kwamba anayetoa talaka hususan atakuwa ni mume, hamna mtu mwingine.
ni mume.
Huyu rasul, huyu wakili, mpaka kauli itoke kwa mume.
Wapawe nini?
Na sasa lakini unaweza ukakuta baadhi ya familia labda baba anaona kwamba yeye ana mamlaka, inafika hatua kwa kuwa hamtaki mkwewe, anaweza akamwambia yule mumewe, anamlazimisha, anamwambia mwanawe kwamba lazima mkeo umuache, kama hutomuacha basi nitamuacha mimi.
Tuta Muache, nitamwacha mimi,
Unaona eh? Sasa hapa tunasema kwamba hata huyu baba akichukua kauli akasema kwamba nimekuacha au wewe kuanzia leo sio mke wa mwanangu, haya maneno tunasema ni lahu, ni mchezo. Hapa hapana talaka, kwa sababu wewe baba hustahiki kutoa talaka.
hapana talaka.
Wapo baadhi ya mababa tunapata kuona, takuja kuona katika talaqul mukri, ambaye analazimishwa, anaweza akaandika sasa ile talaka, halafu anamsubiri mwanawe, anamwambia tia saini mathalan kwamba umemwacha mkeo.
Okay.
Sasa haya mambo aliyofanya baba tunasema hayafai, lakini endapo yule mume akija akikubali, akitia saini, manake amekubali, basi talaka itakuwa imetoka.
Bali
Lakini asili baba hawezi akatoa talaka kwa mke wa mwanawe. Hata vile vile wapo baadhi ya mama zetu tunapata kuwaona kwamba mathalan kagombana na mkwewe, imetokea sitofahamu, anakuja kumlazimisha mwanawe na anamwambia kwamba toa talaka, muache mkeo.
mkeo.
Kwa hiyo yule mwanamume anaona labda mimi ni mwache. Haya yote tunasema kwamba baba mama hastahiki yeye kutoa talaka.
Talaka
Anayetoa talaka ni mume mwenyewe. Na vile vile kwa maana ya maneno haya niliyoyasema, tunapata kuona kwamba hata kadhi hawezi akatoa talaka
mpaka kutokea ridhaa vile vile,
mpaka itoke ridhaa kwa mume au kuwe na sababu maalum ambayo inasababisha kwamba kadhi aifasikhishe ile ndoa, aitenganishe ile ndoa.
kuwe na sababu.
Na ndiyo maana mwanamke anapoenda kwa kadhi, kadhi baada ya kupelekewa ile mashtaka, kadhi hatoi hukumu moja kwa moja kusema kwamba wewe umeachika.
Hapana, kwa sababu anajua mimi similiki talaka. Isipokuwa kadhi anatafuta utaratibu wa kumwita yule mume ili asikilize lile tatizo lipoje. Ndipo mwisho inapotokea mume ndiye atatoa talaka, au ikiwa lile jambo sio la kutoa talaka ni fashu, kadhi ndiyo anaifasikhisha ile ndoa.
Ndoa.
Na kufasikhisha ndoa nadhani tumesoma katika wiki iliyopita, kwa hiyo nadhani watu watakuwa wameelewa.
Kipindi kilichopita bila shaka. Na labda hapo hapo Ustaz Habibu, kwenye wakili na mjumbe, ni nani anafaa kuwa mjumbe na nani anafaa kuwa wakili kwenye masuala haya ya talaka?
Wanazuoni wanatuambia kwamba haki ya talaka anayo ni mume. Kwa kuwa mume ana haki ya kutoa talaka, yeye ana uwezo wa kumtuma mtu yoyote yoyote, akiamua kwamba huyu namtuma, basi ana uwezo wa kumtuma.
Yote. Mtu.
Lakini vile vile kuwakilisha, ana uwezo wa kumwakilisha mtu yoyote, lakini wanazuoni wanapendelea, wanasema bora umwakilishe mtu alokuwa wa karibu yako, lakini una uwezo wa kumwakilisha hata mtu wa mbali. Nakupa mfano mathalan, tunajua mtoto wa kike anapotaka kuolewa, walii wake anakuwa ni baba yake, huyo ndo mtu wa mwanzo.
Ndio mtu wa mwanzo.
Sasa mathalan, baba siku ya harusi yeye hataki kuozesha, ana uwezo wa kumwakilisha mtu mwingine yoyote, lakini jambo lilokuwa zuri manake yule baba amwakilishe mtu wa karibu, mathalan kaka yake au ami yake, yani anatafuta yule mtu wa karibu.
Kuozesha. Mtu mwingine. Wa karibu, kaka,
Lakini ana uwezo yule baba akasema anamwakilisha mjomba wa yule mtoto wa kike, kwa sababu tunajua katika mawali mjomba haingii katika mawali, lakini baba akimwambia yule mjomba na kuwakilisha umuozeshe mjomba wako, inafaa.
mtoto. Aingie katika mawali. Inafaa.
Kwa nini ifae? Kwa sababu huu uwalii ilikuwa ni wajibu wa baba, lakini baba kwa ridhaa yake mwenyewe amemwakilisha yule ambaye atakuwa ni mjomba.
Ndio. Sasa
Kwa hiyo hapa tunasema inafaa mazali baba amemwakilisha. Kwa hiyo wakili atawakilishwa mtu yoyote yule, lakini vizuri zaidi awakilishwe yule mtu ambaye ni wa karibu, mwana familia, kuliko yule mtu wa mbali.
mtu wa karibu au mwanafamilia. Sawa.
Kwa hiyo hii ni nguzo ya mwanzo, au tunasema sharti ya mwanzo kwa yule ambaye anaacha.
Ndio.
Tumeona kwamba anayeacha lazima awe ni mume au awe mjumbe au awe wakili.
Wakili.
Nguzo ya pili au sharti ya pili, wanazuoni wanatuambia la budda an yakuna balighan, lazima huyu anayeacha, anayetoa talaka mume awe ameshabalighe, kwa sababu upo uwezekano mtu akaoa hali ya kuwa bado hajabaligh, akapewa mke.
Ndio.
Kwa kuwa amepewa mke kabla ya kubaligh, haiwezekani sasa hivi akataka kutoa talaka hali ya kuwa hajabaligh. Wanazuoni jambo hili wanalikataa, wanasema mazali hujabalighe, wewe hutakiwi kutoa talaka. Na hii ndio kaulul jamhur, kwamba wao wanakubaliana kwamba mtoto mdogo aliyekuwa hajabalighe hawezi akatoa talaka.
Kabla hatujaendelea hapo hapo, labda kuna hekima gani wakati ambapo anaruhusiwa kuoa, kwa nini asiruhusiwe kutoa talaka?
Swali zuri, mashallah. Tunaambiwa kwamba wali yoyote kazi yake kubwa ni kumpa maslaha yule ambaye yupo chini yake.
Chini yake.
Kwa hiyo kama baba ana haki ya kumpa maslaha mwanawe wa kike. Kwa hiyo tunaambiwa mtoto mdogo wakati baba anaenda kumwozesha, maana yake ameangalia maslaha ya mwanawe.
Mtoto.
Mtoto wake anajua hapa nikimwozesha mapema labda ataondokana asija kazini labda mathalan, au kuna sababu fulani. Kwa hiyo haya ni maslaha. Kwa hiyo wali amempa maslaha mwanawe.
Awe.
Lakini leo tunamkataza, tunamwambia we huwezi kutoa talaka kwa sababu unapotoa talaka yale maslaha yanaondoka, kwa sababu kuna haki nyingi ambazo zimefungamana baina ya huyu mtoto pamoja na yule mke aliyeoa. Kwa hiyo endapo itatoka talaka, tunasema kwamba hapa kuna hukuki zitaondoka, kuna mambo mengi ambayo yataondoka.
Yatakosekana.
Sasa na wewe mtoto huwezi ukajua Kwa sababu ya akili yako vipi? Ni bado ya kitoto. Kwa hiyo huwezi ukajua kwamba mimi nikimwacha huyu labda mwisho wake nitakuwa sipo naye, labda itakuwa hivi. Kwa hiyo kwa kuwa huwezi ukajua mwisho wake, tunakwambia kwamba we huwezi ukatoa talaka. Na ndiyo maana hata mtu mzima anapotaka kutoa talaka anaambiwa fikiria kabla ya kuitoa hiyo talaka. Usije ukaona raha tu kuitoa talaka, lakini baadaye ukaja kujuta.
Kujutia
Kwa hiyo kabla ya kutoa talaka, kaa chini, kumbuka mambo mazuri mengi mliofanya labda na mkeo, hili hili. Je, leo kumetokea jambo dogo tu ndio utoe talaka? Kwa hiyo mtu utamwona anafikiria sana, mwisho ndipo anatoa maamuzi. Sasa mtoto mdogo hawezi kufikiria hivi. Kwa hiyo wanazuoni kaulul jamhur wakasema mtoto mdogo hawezi akatoa talaka, na wakasema sawaan, ni sawasawa huyu mtoto mdogo akawa ni mumayizan, maanake anapambanua jema na baya, au ghairu mumayiz, au hawezi kupambanua, kwa sababu kuna baadhi ya watoto wadogo wanaweza kupambanua jambo wakalijua hili zuri, hili baya, lakini wengine hawezi kupambanua.
talaka, ndio.
Kwa hiyo hawa wamesema kwamba ambaye anapambanua na ambaye hapambanui jambo wote hawawezi kutoa talaka. Hii ndio kaulu ya jamhuri.
Na talaka zao wao wanawakilishwa na nani?
Wanazuoni katika kitabu cha Mu'tamad wanasema kwamba mtoto mdogo hawezi kutoa talaka, hata yule walii wake babake hawezi akatoa talaka wakati ule, kwa sababu baba endapo atatoa talaka akasema kwamba yule mtoto wa kiume anampa talaka yule mwanamke, wanasema vile vile amemwondolea maslaha yake. Kwa hiyo tunamwambia na walii vile vile, huwezi ukasema sasa hivi unatoa talaka ili aachike yule mtoto wa kike, isipokuwa baba atakapoona yule mwanamke akipewa talaka ndipo kutakuwa kuna maslahi kwa mwanawe wa kiume. Yani mtoto ni mdogo, halafu baba ameona kwamba hii ndoa inavyoendelea, endapo watakuwa hajaachika huyu mwanamke, basi hapa kuna matatizo yatampata mtoto mdogo.
Yatatokea mtoto.
Kwa hiyo baba anaona kwa mantiki hii, bora sasa hivi bora tuitoe talaka ili huyu mtoto wangu aondokane na majanga haya. Ndio maana tunasema kwamba walii kazi yake yeye kumwangalia mwanawe, kumpeleka katika maslaha. Mathalan tu inawezekana yule mtoto wa kike labda tu baada ya kuolewa ameshiriki katika mambo ambayo hayafai siku hizi ya shirki, katika mambo mabaya sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza jambo hili, na tunaona siku hizi watu wengi wanaenda ugangani, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu.
Alaihi wasallam. Ndio. Ndio.
Tunasahau kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, man ata arrafan, yoyote atakayemfuata mganga, fasadaqahu fima yaqul, akayasadikisha yale ambayo anayasema, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, mtu huyu atakuwa ameshakufuru yale ambayo ameteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa tuangalie katika jamii yetu, watu wangapi wanaenda kwa waganga, wanasahau hadithi. Tuangalie katika baadhi ya ndoa hazifungwi isipokuwa mpaka mtu aende ugangani, anaenda kuangalia harusi niifanye lini, sijui. Kwa hiyo mambo haya yote tunatakiwa tuyache. Sasa huyu mwanamke tujalie, anapenda mambo haya ya uganga, labda alikuwa anamchukua mumewe anamuingiza katika mambo yale mabaya. Kwa hiyo baba kwa kuwa wali akaona hapa mwanangu ataharibikiwa, basi wakati kama ule atakuwa ana uwezo wa kutoa talaka yule baba. Lakini mtoto mdogo hawezi akatoa talaka kwa kaulul jamhur,
Na kwa mantiki hiyo manake ni kwamba katika hali ya kawaida ndoa hii haiwezi kuvunjika.
haiwezi kuvunjika, isipokuwa kaulu ya Hanabila, madhhab ya Hanabila, wao wanasema mtoto mdogo ana uwezo wa kutoa talaka. Kwa wao wanasema mtoto mdogo ana uwezo wa kutoa talaka kwa sababu zipo baadhi ya dalili ambazo wanatumia.
Sawa. Anao talaka.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi yake, hakuna talaka, haitosihi talaka illa almatuhi, isipokuwa kwa yule mtu ambaye ni matuh.
Alaihi wasallam.
Tukisema matuh ni mtu ambaye yafiqu marra, yani kuna wakati anakuwa ana akili lakini kuna wakati hana akili, yani anachanganya maneno. Sasa Mtume mazali ameshasema hakuna talaka yoyote isipokuwa ambaye, yani watu wote watatoa talaka isipokuwa mtu ambaye huyu ambaye maneno yake yanachanganyikiwa.
Maneno yake anachanganyikiwa,
Wanasema na mtoto mdogo vile vile anaingia, kwa sababu Mtume ameshasema watu wote watatoa talaka isipokuwa mtu huyu.
anaingia,
Kwa hiyo wakasema kwamba mtu huyu akitoa talaka itasihi, lakini sisi daima tunasema tunachukua qaulul jamhur. Kwa hiyo qaulul jamhur, mtoto mdogo hawezi akatoa talaka. Kwa hiyo tusije tukaenda sehemu tukamuona mtoto mdogo akasema mimi nimetoa talaka, nimemwacha mke wangu.
nimemwacha mke wangu. Naam, Alhabib
Na vile vile hii qaulul jamhur wanatumia dalili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inasema rufia alqalam an thalath, watu watatu wamenyanyuliwa peni yao, watu watatu hawaandikiwi dhambi zao, yani huyu hatoandikiwa jambo lolote.
sallallahu
Wa mwanzo akasema anin naimi hatta yastayqidh, aliyelala mpaka atakapoamka.
mpaka atakapoamka,
Mathalan, umefika muda wa sala lakini mtu amelala, haiwezekani kwamba amelala mathalan magharibi mpaka isha akaja kuamka tukamwambia kwamba wewe umeandikiwa dhambi hujasali magharibi. Jambo hilo haliwezekani. Kwa nini? Kwa sababu yeye alilala. Mtu aliyelala haandikiwi dhambi, anin naimi hatta yastayqidh. Lakini vile vile wakasema wa anisabiyi hatta yahtalima, na juu ya mtoto mdogo mpaka atakapobaleghe. Mtoto mdogo haandikiwi dhambi yoyote, halimwajibikii jambo lolote mpaka atakapobaleghe.
atakapo balighi
Na ndio maana hata tukiona katika jamii, katika kuwalea watoto tunatakiwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutaka mimi na wewe tuwaamrishe watoto wetu kusali wakiwa na umri mdogo tu, lakini sio kwamba pale ni lazima kwa wao
sallallahu alaihi wasallam, ni kuwazoesha.
kuwazoesha, ili watapokuja kubaleghe waje kuwa wameshazoea. Ndio maana unaambiwa mtu ambaye ni mukallaf, kuna mtu katika lugha ya Kiarabu kuna neno mukallafu na mukallifu, tofauti yao fatha na kisra. Ukiambiwa mukallafu ni mtu aliyekalifishwa, lakini ukiambiwa mukallifu ni Mwenyezi Mungu peke yake, hamna mtu mwingine, Mwenyezi Mungu peke yake, huyo atakuwa ni mukallifu.
Peke yake kalifu.
Kwa hiyo tukisema mukallafu, aliye yule mtu ambaye amekalifishwa, hapa tunapata kumuona kwamba mukallafu lazima awe kuna mambo matatu: aqilun, awe na akili; muslimun, awe ni Muislamu; na balighun, na awe amebalighe.
Bale
Kwa hiyo sifa hizi tatu lazima awe nazo. Kwa hiyo huyu mtoto mdogo tunamuona katika sifa ya tatu ya balighe, hajafikia, hajatimiza sifa ya tatu. Kwa hiyo haiwezekani tukasema kwamba yeye talaka yake itakaa. Ndio maana wakasema katika ile hadithi, wa anisabii hatta yahtalima, na juu ya mtoto mdogo mpaka pale atakapobaleghe.
atakapobale, naam,
Kwa hiyo kama hajabaleghe tunasema kwamba talaka yake haifai. Wa anil majnuni hatta yafiqa, hadithi kamalizikia na mwandawazimu talaka yake haitokaa mpaka pale yafika, atakapopata akili yake.
atakapopata akili zake sahihi.
Kwa hiyo tunaona kwamba sharti ya pili, yule anayeacha ni lazima awe ni aqilun, awe ni balighun, awe amebaligh. Kama hajabaligh mtu huyo hawezi akatoa talaka.
Naam, Ustaz Habib, bila shaka umefafanua vizuri na muda nao unatutupa mkono, lakini tuimalizie hii ya mwisho, bila shaka itakuwa haina maelezo mingi, alafu tuweze kumwaga mtazamaji kwa ajili ya kujiandaa na kipindi kinachokuja inshallah.
Ndio. Haya, kwa kuwa ya mwisho basi tumalizie ambayo ni ndogo sana. Sifa ya tatu au sharti ya tatu, an yakuna hurran, lazima ambaye anatoa talaka akuwepo huru, asiwe ametekwa.
Lakini sifa hii katika zama zetu sasa hivi tunasema kwamba haipo, kwa sababu sasa hivi watu sio rahisi kusema mtu ametekwa, amekamatwa. Kwa hiyo an yakuna hurran, awe yupo huru. Unajua zamani mtu ambaye anatekwa hawezi akatoa kauli yoyote, hana maamuzi.
Hana maamuzi.
Vipi atatoa maamuzi? Ndio maana hata katika mirathi mtu ambaye sio huru ametekwa, basi yule anakuwa harithi wala harithiwi. Kwa nini harithi wala harithiwi? Maanake unaweza ukajiuliza, amefariki baba yake halafu asirithi. Kwa nini asirithi? Tunasema yule arithi kwa sababu lau tungelisema arithi, tunajua mtu aliotekwa mali yake inakuwa ni ya bwana wake, yule bosi wake. Kwa hiyo lau tungesema yule arithi, ile mali yote angechukua nani? Yule bwana wake, ingemnufaisha mtu mwingine, asingeipata.
Ingemnufaisha mtu mwingine. Singepata.
Kwa mantiki hiyo tukasema, au wanazuoni wakasema kwamba aliyetekwa yule anakuwa harithi wala harithiwi. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo na anayeacha anatakiwa awe yupo huru, anaacha hali ya kuwa labda hajalazimishwa, anaacha hali ya kuwa hayupo kwa bwana wake, kwa sababu inawezekana yupo kwa bwana wake, anaweza akaona kwamba labda maisha magumu, mimi sitorudi tena, labda hivi, bora nimwache. Kwa hiyo ameacha bila ya kutaka. Kwa hiyo tukasema, au wanazuoni wakaona kwamba mtu huyu talaka yake itakuwa haisi. Kutokana na muda, basi kwa leo bimashiati taala tufikie hapo, na tutakuja endelea hizi shuruti katika wiki inayokuja bimashiati taala. Shukran sana, asante sana, Allah tujalie khair.
Shukran sana Ustaz Al-Habib. Na mtazamaji wa Riyadh TV, bila shaka umenufaika, lakini kama si hivyo pia umepata kujifunza kutokana na kile ambacho Ustaz Habibu hapa ametufikishia juu ya swala zima la maswala ya talaka na ni nani anafaa kutoa talaka na nani hafai kutoa talaka. Kumbuka kwamba kipindi chetu ni kikao cha familia. Tukiwa kama wanafamilia, basi tunajadili masuala haya ambayo yatakuwa na tija kwa Waislamu na jamii kiujumla. Bila shaka mpaka kufikia hapa sisi hatuna la ziada, lakini nikukumbushe tu kwamba unaweza kutangaza nasi Riyadh TV kupitia namba za simu ya 0772 45 45 20. Unaweza ukapiga hiyo kwa ajili ya kupata maelezo ya namna ya kuweza kufanya kazi na sisi kupitia matangazo ama kudhamini vipindi ambavyo tunavifanya hapa Riyadh TV. Kubwa kuliko yote, wafakana Allahu lima yuhibbuhu warallahu, alkamalu lillah, kile ambacho Allah ametuafikisha kukifikisha kwako basi ni kwa uwezo wake na hikma zake, lakini kile ambacho takuwa tumeteleza ni miongoni mwa makosa ya kibinadamu. Nikusihi kuendelea kufuatilia vipindi vya Riyadh TV Online ZNZ, lakini pia nikusihi kuendelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, TikTok na mitandao mingine, basi itakuwa unafanya jambo la maana sana. Hadi wakati mwingine, kwa heri ya kuonana.